Siku chache baada ya Ayo TV kuripoti juu ya mkasa uliotokea Mikocheni kwa Nyerere jijini Dar es Salaam baada ya fremu 7 katika ploti namba 27 kuvunjwa na watu wasiojulikana, huku ikielezwa hakuna kilichoibwa na ikisemekana kuna mgogoro wa ardhi. Leo hii Ayo TV imefika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya mmiliki wa eneo hilo nambari 27 pamoja na baadhi ya wapangaji wa eneo lake kufika katika ofisi hizo kwa ajili ya kuzungumzia sakata hilo. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti kutokea katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Mimi jina langu Zakaria Mashaka Mafuta. Majina niliyotumia sana na wakati nikiwa serikalini, Zakaria Mafuta. Jina la baba nilikuwa situmii. Hii issue inakuwa exaggerated sana, ukweli ni mdogo. Mimi nilikuwa katika serikali, nikawa kamishna polisi. Mwaka 75 Mwalimu Nyerere akanichagua kuanzisha kikosi cha kuzuia rushwa. Nilikifanya kwa umahiri sana kwa miaka 17 na niliaminika kwenye vyombo vingi sana. Nilikuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, nilikuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya taifa, nilikuwa pia mjumbe wa kamati za kugawa viwanja ardhi, nilikuwa mjumbe pia wa kamati ya kugawa majumba registrar of building. Licha ya kuwa kamishna polisi, pia ndiko balozi. Kwa hiyo nimetumikia serikali kwa muda wote. Nilikuwa na mali kiwanja namba 27, 29 na kiwanja kingine Kijitonyama. Viwanja hivyo vyote vilikuwa katika majina yangu. Kiwanja namba 27 nikajenga nikaweka mpangaji. Kiwanja namba 29 nafanyia biashara. Kiwanja cha Kijitonyama nilijenga nikamweka mpangaji. Toka mwanzo mpaka siku nimeuza kiwanja, mimi ndio wananipa ni property tax na land rent, hakulipa asha. Nilivyomuoa huyu mke wangu wa pili, kiwanja namba 29 tukajenga maduka na 27. Mwenzangu hakuwahi kuja hata siku moja kuja kudai hata frame moja pale. Kama alikuwa na shida pesa, ananifuata ofisini, ananiambia tu bwana, na shida mtoto school fees ni hivi. Ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Japokuwa tulikuwa tunakaa mbalimbali, hatukuachana mahakamani hata kidogo. Kwa hiyo shutuma zote anaeneza huyo Abdu na anakuwa pamoja na John ni za uongo. Kwa hiyo hana tatizo mwanangu mkubwa, ila tu mwanangu mkubwa anajua ukweli kwa sababu alikuwa mkubwa mwaka 86, yuko form 4. Yule alikuwa na miaka 3 hata shule hajaanza, hana anachojua. Yule mwingine alikuwa na miezi 5, hana anachojua. Ni vitu vya kuambiwa na kushikwa mkono. Kiwanja namba 27 vilikuwa vinamilikiwa na mimi, nimemuuzia Kuringe. Kiwanja namba 29 ni mimi. Homa alichofanya ni kurudisha tu property yangu kwangu basi. Kwa hiyo vote nimemuuzia Kuringe, na singemuuzia Kuringe, shauri ya John alikuwa hana maafikiano na mimi.
Kwa majina naitwa Salma Haruna Abdalla, ni mfanyabiashara na mmiliki wa duka linalosomeka kama Salma Cons lililopo Mikocheni kwa Nyerere, plot number 27, katikati ya kwa Mwinyi na Nyerere pale opposite Wikicha Tower, ambapo kwa sasa kuna mgogoro wa ardhi unaoendelea pale. Nilianza biashara kwa kuingia mkataba na Bi Joan Ngaiza au Joan Chifunda mwaka 2021 na nilikuwa mpangaji wake siku zote mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2024. Lakini hapo katikati wakati tunaendelea sisi kuwa kama wapangaji na yeye kuwa kama mwenye nyumba, mwenye frame zetu, mwenye aliotupangisha, mwenye frame aliotupangisha, kulitokea tukaletewa notice mwaka 2023 kutoka Kuringe Real Estate ikionyesha kwamba kuna mmiliki mpya ambao ni wao Kuringe Real Estate. Lakini tuliuliza kuhusu hiyo notice na tuliendelea. Tuliuliza kuhusu notice na Joan alienda akapeleka kesi mahakamani akapata status quo. Status quo ilikuwa inamzuia Kuringe kuja kutuondoa pale wapangaji kama wapangaji wa Joan, yani kuja kututoa kama wapangaji, na hivyo tukaendelea kuwa wapangaji wa Joan. Kwa hiyo tuliendelea hivyo kutokana na hilo zuio alilolipata, huku kesi zingine zikiendelea mahakamani. Zikaendelea mpaka mnamo June 2024 ambapo kesi yao ilikwisha na ikathibitika kwamba umiliki uko chini ya Kuringe Real Estate, na hivyo basi ikawa inalazimu wapangaji kuweza kuingia nao mkataba ili kuweza kuendelea kuwepo katika eneo lile. Kwa hivyo sasa tuliendelea Joan kulipana kodi mpaka tarehe 30 Septemba hii 2024, na mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 nikaingia mkataba na Kuringe Real Estate kwa sababu kutokana na barua kutoka kwa mkuu wa wilaya ambayo ilikuwa inathibitisha umiliki wake kwa wapangaji, na kwa sababu hakuna kesi iliyokuwa ikiendelea, hivyo basi kisheria alikuwa ni mmiliki halali wa eneo hilo, na hivyo basi kulikuwa kuna kuendelea na yeye ama kuna kutoka katika eneo lile. Mimi kama mfanyabiashara ni lazima niangalie interest zangu binafsi na biashara yangu. Hivyo basi kwa sababu yeye ndio mmiliki wa halali wa eneo, hivyo niliingia naye mkataba tarehe 1 mwezi wa 10 2024 na nikalipana naye mpaka hivi sasa ambapo mgogoro mwingine unaendelea.